Tuko hapa kushuhudia tukio la ugawaji wa magari kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya, ikiwa ni vitendea kazi, lakini viweze kuwasaidia wao wenyewe kwenye majukumu yao, lakini na kuwatumikia wananchi wa Tanzania. Tunachukua nafasi hii kumshukuru sana na kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada kubwa anazofanya kuwatumikia wananchi, kuwaondolea kero zao, lakini na jitihada anazofanya kuhakikisha wasaidizi wake wanapata urahisi wa kutekeleza majukumu yao na kuwatumikia vizuri zaidi wananchi. Mkoa wa Pwani tuna wilaya 7 na utaona hapa tumepata magari mawili, lakini tuna waheshimiwa wakuu wa wilaya 7. Magari mawili yameshafika na lingine tutalipata hivi karibuni, lakini na magari 4 tutapata kwa bajeti iliyoanza mwaka huu. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba waheshimiwa wakuu wa wilaya wote 7 watapata magari ya kuwezesha kufanya majukumu yao. Lakini hata sisi katika ngazi ya mkoa, Mheshimiwa Rais pia ametuwezesha kupata fedha za kuweza kupata magari ambayo atatusaidia kutekeleza majukumu yetu. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini niwashukuru na kuwapongeza waheshimiwa wakuu wa wilaya ambao wameanza kupata na wengine magari yanakuja, na hii itawasaidia. Wanafanya kazi nzuri sana. Naamini kwa kupata magari haya kazi yao itakuwa imerahisishwa zaidi na itawezesha kuweza kuwafikia wananchi kwa urahisi zaidi.
Kupata vitendea kazi hivi sisi wakuu wa wilaya wa mkoa huu wa Pwani, kwa hakika vitendea kazi hivi vitaenda kutusaidia kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa sana, lakini kuendelea kuwafikia kwa ukaribu na kwa uharaka zaidi wananchi wenzetu katika kuwatatulia kero na changamoto mbalimbali katika maeneo yao. Niwaahidi tu kwamba kifaa hiki tutakitunza kwa sababu kinaenda kutusaidia sisi, lakini pia kuisaidia wilaya kwa ujumla.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na dunia. La pili namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa kuhakikisha kwamba sisi wasaidizi wake ngazi ya wilaya tunapata usafiri wa kutuwezesha kufanya kazi kuwafikia wananchi mpaka kwenye mashina. Lakini pili nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Pwani kaka yangu Alhaji Kunenge kwa uongozi wake mzuri na maelekezo, muda wote amekuwa ni zaidi ya mwalimu. Lakini sasa kwa chombo hiki mimi nafikiri sasa hata nyumbani silali, kwa sababu nimeshapata chombo kizuri. Naweza kuwa nyumbani naenda kubadili nguo, naenda ni shina kwa shina, kata kwa kata, tawi kwa kata, tawi kwa tawi, kuhakikisha kwamba wananchi nawafikia kwa urahisi mzuri sana na wapate huduma inayofaa. Nami niendelee kuambia kwamba wananchi wa Kisarawe, sasa ni muda wenu wa kupata huduma. Naweza nikasema ninaenda sasa na huduma inaitwa first class. Ile ilikuwa lashalasha, nilikuwa natumia pick up. Sasa niko kwenye chombo, ina maana nitakuwa nasafiri vizuri, nafika, nitawapateni huduma na mtaendelea kupata fursa ya kusikilizwa haraka iwezekanavyo.